Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, mtazamaji wangu, kila mmoja amekuwa akiona ule upendo ambao Diamond Platnumz amekuwa nao kwa Tiffah Dangote. So tunaona kabisa Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tiffah mpaka imekuwa ikikera sasa watu kwamba Diamond Platnumz, kwa nini jamani umekuwa ukimpenda sana Tiffah? Ina maana Diamond Platnumz wewe hauna watoto wengine kweli wa kuweza kuconcentrate nao zaidi ya Tiffah? So unaweza kujiuliza vitu vingi sana, lakini Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao pia wanaonekana kumfurahisha sana Diamond Platnumz, na ndio maana Diamond amekuwa akimpenda sana Tiffah na akionekana kabisa mapenzi yake akiyahamishia sana kwa Tiffah. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa kikiwa tofauti, lakini pia kitu hiko hapo kimekuwa kikionekana kabisa kwamba kumbe mtoto wa kiume angeweza kumpenda sana mtoto wa kike, na ndio maana Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tiffah. So swali hilo hapa ama jibu hilo hapo linaweza kuwa kali sana, lakini pia linaweza kuwa na ukweli, lakini tu ukweli ambao unaonekana kabisa kati ya Tiffah na Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao tu nyota zao zimeweza kuiva, na ndio maana utaona hata Tiffah siku ambayo ameweza kuondoka Bongo aliweza kulia sana juu ya baba yake, na hii ambayo tunaona kabisa ni kitu ambacho kusema za ukweli hajataka kabisa kitokee, na Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kumpenda sana Diamond Platnumz kuliko maelezo. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kikubwa sana, na mtu kama Tanasha Donna Oketch amekuwa siku zote akiwa upande wa Tiffah, kwa sababu Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli amekuwa akitoa raha sana, lakini pia ni mmoja kati ya watoto ambao ameonyesha kuwa na vipaji vingi sana. So tumeona pia Tiffah alivyokuwa karibu na baba yake Diamond Platnumz, wameweza kuingia studio na kufanya ngoma fulani hivi. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tiffah amekuwa akiaminiwa sana na baba yake Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz mpaka akaamua kukaa na wewe na kutaka kufanya na wewe nyimbo, basi ujue wewe hapo ni mtu ambaye kusema za ukweli umekuwa ukibarikiwa sana, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kuamini kama Tiffah angeweza kubarikiwa kama vile ambavyo watu wengi hawajaweza kubelieve. So Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijiuliza vitu vingi sana, na amekuwa watu wengi wakijiuliza kutokana na Tiffah, kwa sababu Tiffah ni kama vile amekuwa akimake headline kama zote kuliko mtu ambaye ni mkubwa na amekuwa star. So bana, kila mmoja lazima ajue tu kwamba Tiffah ana upepo wake, na Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakileta headline kama zote, kwa sababu Tiffah amekuwa na nyota mshale sana katika maisha yake, na ndio maana tunaona mpaka Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimpenda sana mwanae Tiffah. So bwana, tunaona ni jinsi gani ambavyo Tiffah amekuwa akipendwa sana na baba yake Diamond Platnumz, na kitu hichi hapa mpaka kimekuwa kikikela sasa, maana Diamond Platnumz tunajua kabisa ana watoto wengi, lakini moyo wake unaonekana kabisa kudata, lakini pia kumpenda sana Tiffah, na kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakiona ni jinsi gani ambavyo Tiffah amekuwa mtundu sana, lakini pia ni Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao ni charming sana. So bana, siku zote unajua mpende akupendae, na Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakijibebisha sana kwa baba yake Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimfanya Tiffah yeye aweze kupendwa sana baba yake, lakini pia aweze kuwa karibu na baba yake, kwa sababu kila mmoja bana, isingeweza kutokea tu kitu from nowhere, bali kingeweza kutokea kwa sababu, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikionekana sana wazi na kimekuwa kikionekana dhahiri kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakirespektiwa sana kwa kila kitu. Upendo bwana wa Diamond Platnumz kwa Tiffah ni kama vile umepitiliza, lakini bana si mbaya sana, kwa sababu kila mtu na mtu wake, na Diamond Platnumz ameonekana kabisa kuwa mtu wake wa shoka na mtu anaompenda sana yeye basi ni Tiffah. So kila mmoja angeweza kuongea chochote, kila mmoja angeweza kusema chochote, lakini at the end of the day kila mmoja lazima tu azingatie kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakipendwa sana na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana dhahiri kabisa, na kila mtu amekuwa akikiona ni jinsi gani ambavyo Tiffah amekuwa akipendwa sana na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana na wala si kitu cha kupuuza, kwa sababu kila mmoja lazima tu azingatie kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa na mvuto mkubwa sana, lakini pia wamekuwa wakimotivate kila mtu katika maisha yake. So Tiffah atabaki kuwa Tiffah na atabaki kuwa moja kati ya watoto ambao ni majembe sana kwa upande wa Diamond Platnumz. So kila mmoja lazima azingatie tu kwamba Tiffah lazima awe mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana kwa baba yake. Yaani unaambiwa tu kwamba kama Diamond Platnumz angeweza kuhamisha dunia na kuileta South Africa basi karibu na Madale pale na aweze kumuona Tiffah, basi angeweza kufanya hivyo, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kumpenda sana Tiffah na kutaka kuwa karibu sana na mwanae Tiffah, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akishangaa sana kutokana na situation hiyo hapo. Lakini unachotakiwa tu kujua ni kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na kila mmoja amekuwa akizingatia kile ambacho Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia Tiffah, na kitu kile pale hakijawa tu kwa sababu, bali ni jinsi gani ambavyo upendo wa Diamond Platnumz na Tiffah upo, na siku zote bwana watu lazima wapende upendo wa watu fulani. So Tiffah na Diamond kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kitu ambacho kimekuwa kikifundisha watu wengi sana, na watu wengi wamekuwa wakipenda watoto zao fulani kwa sababu ya yale mapenzi ambayo wamekuwa wakiona kati ya Tiffah na Diamond Platnumz. So kila mmoja amekuwa akipenda, lakini kila mmoja amekuwa akichukulia serious kitu kile pale. Yani hauwezi kutaja watoto wa Diamond Platnumz basi ukaacha kumtaja Tiffah, kwa sababu Tiffah bwana ana uniqueness, ana unique zake, na ndio maana Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakibamba sana na kila mmoja amekuwa akimfuatilia sana Tiffah kutokana na vile ambavyo Tiffah amekuwa akifanya siku zote. So Tiffah ni mmoja kati ya watoto pia ambao wameblessiwa sana na ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakipendwa sana na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akiamini kati ya majembe yake basi Tiffah ni among of them. So ndio maana Tiffah amekuwa akipewa priority kubwa sana na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond amekuwa akiamini kabisa kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli amekuwa akiwaamini sana, na anaamini kabisa Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wako very very special, lakini pia wako very very smart, na ndio maana siku zote tumekuwa tukimuona kabisa Diamond Platnumz akiona kabisa Tiffah ni bonge moja la jembe kwake, na hata kuja mtu yoyote kutokea kuweza kumfanya Tiffah awe chini ya Diamond Platnumz. Ndugu mtazamaji wangu, baada ya kupata kila kitu ambacho nimeweza kukuambia, sasa ni time yako hiyo hapo ya kuweza kushuka chini hapo ya video na kuweza kuandika komenti yako na kuweza kuongea kitu fulani ama kuweza kutype kitu fulani hivi ambacho kitaweza kuleta mantiki na mtu yote ambapo ataweza kuona basi ataweza kurespondi. Lakini pia nikusihi tu kwamba baada ya kufanya hivyo usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.